John Wanyonyi.
Hujambo na karibu. Makamanda wa jeshi waliopandishwa ngazi na Rais William Ruto hapo kesho wameapishwa rasmi katika vyeo vipya, huku rais akiwahimiza kuendelea kulifanyia kazi nzuri taifa. Akizungumza kwenye hafla iliyoandaliwa katika ikulu ya Nairobi, rais aliongoza hafla hiyo ya kuapishwa kwa viongozi hao wa majeshi. Amewapongeza wanajeshi nchini kwa uadilifu wao wa hali ya juu, kuahidi kuendelea kushirikiana nao kwa kila hali ili kufanikisha majukumu yao ya kulinda mipaka na usalama wa taifa.
Let me take this opportunity to thank the KDF for their professionalism and integrity over the years of providing the security that we need and the stability that we need in our nation to be able to undertake nation-building responsibilities that is bestowed on our shoulders as the citizens of this country.
Kadhalika, rais amewakumbusha makamanda hao wa kijeshi kwamba Wakenya wanawatazamia kwa mengi zaidi, kwani ni zaidi ya ulinzi wanaotoa kwa taifa.
This elevation and new responsibilities is as a result of your commitment to the service of this country in the Kenya Defence Forces. And is a recognition of your hard work, of your dedication, and of your exemplary service to the Kenya Defence Forces and to the Republic of Kenya. The people of Kenya continue to look up to the Kenya Defence Forces to ensure that our borders are safe, our boundaries are intact, and to ensure that peace and security prevails in our country, working with all the other security agencies.
Miongoni mwa maafisa waliopandishwa ngazi baada ya ushauri wa Baraza la Ulinzi linaloongozwa na Waziri wa Ulinzi Roseline Soipan Tuya ni pamoja na Meja Jenerali David Kipkemboi Keter ambaye sasa ni Luteni Jenerali na kuteuliwa kama kamanda wa jeshi la nchi kavu. Brigedia Joel Muriungi Marimi sasa ni Meja Jenerali na kamanda wa chuo cha mafunzo cha kijeshi cha na Brigedia George Chelangat Sitienei aliyepandishwa hadi cheo cha Meja Jenerali na naibu chansela wa chuo cha ufundi.
Jaluo Radio, hapa penyewe.
Polisi katika eneo la Dagoretti Kusini wamepata risasi na bunduki aina ya AK47 iliyopotea wakati wa maandamano ya kizazi cha Gen Z mnamo siku ya Jumatano iliyopita. Maafisa kutoka kituo cha polisi cha Kabete pamoja na wachunguzi wa DCI walifanya operesheni nyumbani Kiringi Mutuini alfajiri ya Ijumaa. Mtu mmoja alitoroka walipowasili maafisa wa polisi huku kaka yake akitiwa nguvuni baada ya risasi kupatikana ikiwa imefichwa chini ya meza. Silaha hiyo ni miongoni mwa silaha tano zilizopotea katika kituo cha polisi cha King'ong'o ambacho kilishambuliwa kwa kuteketezwa moto na wahalifu walivuruga amani katika hali hiyo ya machafuko. Ripoti zingine zinasema kuwa mtuhumiwa aliyekimbia alipatikana akinywa pombe katika baa moja eneo hilo usiku akiwa amebeba silaha na anadaiwa kuwa ni yule aliyeonekana katika kamera za CCTV akivuruga ATM ya benki moja katika soko la Dagoretti. Inasemekana alikuwa akigawa pesa zilizoporwa kwa marafiki. Viatu vya polisi pia vilipatikana karibu na nyumba hiyo. Mshukiwa aliyekamatwa anashtakiwa kwa kusafirisha bango la kituo cha polisi ambalo lilipatikana kwenye kamera za CCTV za usalama. Na katika operesheni moja pia iliyoongozwa na maafisa wa DCI iliyofanyika hapo jana, maafisa wa DCI walizuia na kuwakamata wafuasi watatu maarufu kwa sifa mbaya ambao kupitia njia zinazoratibiwa za machapishi mitandaoni walikusudia kuhamasisha magaidi kutekeleza vurugu.
Uharibifu mkubwa wa mali na utekaji kwa lengo la kusambaza taarifa zinazotekeleza zisizo za uthabiti wa kitaifa na kuvunja haki ya katiba kwa kukusanya kwa amani na kuweka vizuizi. Wao ni pamoja na John Mulingwa Nzau anayejulikana kama pia Green Mark Amiami na Jenerali Francis Mutunge Mwangi anayejulikana kama Chebukati. Wote walipatikana na kuondolewa katika basi lililokuwa likielekea Mombasa eneo la Konza City. Kufuatia uchunguzi wa kina wa serikali ulianzishwa kutokana na ushahidi uliwahusisha washukiwa hao, miongoni mwa wengine ambao tayari wametambuliwa na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani. Wahalifu hao walikuwa wamepanga kujaza sehemu za pwani ili kuepuka kundi la maafisa wa DCI, wakiwa hawajaelewa kuwa hatima yao iko mikononi mwa sheria mapema au baadaye. Idara ya upelelezi mikosi jinai DCI imesisitiza kuwa hatua zilikuwa na nia ya wazi ya kuanzisha vurugu ambazo zingewasababishia wizi wa biashara na watu kujeruhiwa, kitendo cha kupinga dhamira ya umma katika utekelezaji wa haki zao za kimsingi. Watafikishwa mahakamani mnamo siku ya Jumatatu. Maafisa wa DCI wanatarajia kuwapa mashtaka kuwafungulia mashtaka kadhaa yakiwemo ya uharibifu wa mali kwa makusudi, wizi wa mali, kusababisha vurugu na uasi dhidi ya sheria. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki anashikilia matukio ya siku ya Jumatano wiki hii iliyosababisha maafisa na uharibifu mwingi yaliyochochewa na baadhi ya viongozi wa kisiasa, na kwamba kama serikali hatachoka kuwaandama na kuhakikisha wanachukuliwa hatua zifaazo za kisheria. Akizungumza katika kaunti ya Kitui alikozuru kwa hafla ya kuwawezesha makundi ya kina mama, Profesa Kindiki alikuwa ameandamana na viongozi wengine wanaounga mkono serikali ya Kenya Kwanza. Ameonya kwamba kuendelea mbele hawataruhusu wanaopigania haki kutumia hilo kama kigezo cha kuhujumu haki za wenzao na kwamba sheria sharti zizingatiwe katika juhudi hizo zote.
Huwezi ati kuvunja haki za mwingine ati kwa sababu unataka haki yako. Kwani kuna tofauti ya wananchi? Si wananchi wote ni sawa? Wale ambao ni wezi, wakora, wahuni ambao walipata motisha kutoka kwa wanasiasa na viongozi fulani pale, tutawafuata, tutawakamata, tutawaadhibu kwa mujibu wa sheria, na huko mbele hatutakubali tena watu kutokelezea na kuingilia wananchi, kuleta maafa, uvunjaji wa sheria na uharibifu wa mali.
Shinikizo zimeendelea kutolewa kwa idara ya mahakama kuruhusu kukamilika kwa mchakato wa kubuni tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Kwa hivi punde kuangazia suala hilo ni mbunge wa Emurua Dikirr Johannes Ng'eno ambaye alikuwa akizungumza katika kaunti ya Kakamega, ambapo amesema si haki kwa Wakenya katika maeneo yasiyo na wawakilishi kuendelea kusalia katika hali hiyo, bali ni walipa ushuru kama Wakenya wengine wale. Kwa misingi hiyo, Ng'eno alikuwa akipigia debe chama cha katika eneo bunge la Malava lililokuwa likiongozwa na marehemu Malulu Injendi aliyeaga dunia. Ametoa wito kwa idara ya mahakama kuondoa agizo lililositisha kuapisha kwa makamishona wapya walioteuliwa ili waanze kufanya kazi.
Kotini kwamba lazima waheshimu the will of the people. Saa hii hii area imekaa kwa muda bila mjumbe. Area zingine pia wamekaa bila wajumbe, wengine wamekaa bila MCAs. Tunataka tukubaliane ya kwamba hawa wananchi waliweka wajumbe kwa viti, waliweka rais kwa kiti, na pia waliweka hizo majaji ya kotini indirectly kwa hizo viti yenye wanakalia. They must follow the will of the people.
Kwingineko, mara nyingi wajane wa kiume hupuuzwa na jamii na mashirika ya kuangazia wajane yakiangazia zaidi wanawake. Mwanahabari wetu Valerina Afula ametangamana na baadhi yao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ulimwengu uliadhimisha siku ya wajane mapema wiki hii huku mashirika mengi yakiangazia changamoto wanayopitia wajane wa kike na jinsi ya kuwasaidia kuendelea kimaisha. Ingawa siku hii inalenga kuonyesha maumivu, ustahimilivu na matatizo yanayowakumba wajane, mara nyingi hakuna nafasi inayotolewa kwa machungu ya kihisia wanayokutana nayo wanaume wanaopoteza wake zao. Mohamed Yusuf ni mmoja wa waathiriwa.
Nilijiona pweke kama nipungukiwa na kitu fulani, sababu wakati yeye alipoondoka nilijiona kama mimi vipi nimepoteza.
Vilevile Mohamed anasema kujitokeza kwa wanaume kuna kuwa ngumu zaidi, kwani jamii inatarajia wasiwe dhaifu. Kulingana naye, kujitokeza pia kunaweza leta dharau kutoka kwa watu wengine au hata watoto wao.
Kujitokeza sababu huwa mtu anaona akienda tambua, yeye anaona amefiliwa, ndipo anafanya hivi, anataka nini, kwani anaanza yeye.
Wajane walio na watoto huwa na wasiwasi kuhusu jinsi mke wa pili atakavyotangamana na watoto wa mume.
Nimechukua muda mrefu kwa sababu nafikiria mimi na watoto, huyo bibi nitakayemleta naye sijui atakuwaje na hawa watoto. Hasa ananipa changamoto kweli kweli.
Ni jinsi gani wajane hawa wa kiume wanafaa kujumuishwa katika jamii? Mwanasha Gaserego ni mkurugenzi na mwakilishi wa shirika la Tuwajali Wajane kutoka Kwale.
Kisha kwamba wajane wale wa kiume pia wanaangaziwa kwa sababu pia wana changamoto zao ambazo wanapitia. Na katika mikutano mingine tumepata pia maswali ya kutuuliza kwa nini hatuangazii wajane wa kiume.
Hutarajii wewe kusaidia mtu ambaye amefiliwa, lakini jamani, turudini kwa dini zetu, zinatuhimiza tuwajalini hawa wajane.
Himizo likitolewa kwa jamii kuangazia wanaume, kwani wao huhitaji msaada wa kihisia na nafasi ya kushiriki katika mchakato wa kuomboleza.
Jamii zetu za Kiafrika zinamtarajia mwanamume asiwe mtu wa kulialia, lakini mwanamume mjane kwa kweli hupitia mazito, na kuna wakati pia yeye anaungulika na kuna pacha anapata unyanyasaji wa kijinsia. Ningependa kuwasihi jamii yetu wawe na huruma kwa wanaume wajane.
Mwanasha anasema unyanyapaa ndiyo sababu kuu ya wajane wa kiume kutojitokeza.
Na huu unyanyapaa ndo unafanya hawa wajane wetu hawajitokezi ili kuelezea hali zao, sana sana wakati wananyanyaswa. Kwa hivyo wanabaki pale wakinyanyaswa.
Ni taarifa unazozipokea msikilizaji kutoka Jaylux Radio. Hapa ndo nyumbani kwa sauti zinazoaminika na kuheshimika katika utangazaji kote Kenya. Tufuate katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, YouTube na TikTok at John Wanyonyi John Wekesa upate habari na burudani zaidi.
Ukweli na burudani ikiletwa kwako na Jaylux Radio.
Je, wajua kuwa kuna njia 100 unazoweza kupikia yai?
Ukweli na burudani.